Naam, bwana tupo Nyamanzi bado ikiwa tunakujuza kile ambacho kinaendelea hapa, na baada ya kujua mawili matatu kutoka katika mabanda ambayo tumetoka, na sasa tupo katika mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, na hapa napatana na madam ambaye utakuja kumjua jina lake, lakini vile vile utakuja kujua bwana maonesho haya ameyapokeaje bwana, ikiwa ni maonesho ya 10 ya biashara, si ndio? Habari yako?
Nzuri, nashukuru alhamdulillah. Vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sakina Idrisa Ahmada, ni afisa biashara kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar.
Na naomba utuambie bwana neno lako kwa haya maonesho ambayo yanafanyika hapa, ikiwa ni maonesho ya 10 yakiwa yanafanyika hapa maeneo ya Nyamanzi.
Kwa kweli hii ni jambo kubwa na tunashukuru rais wetu kuliona hili, kwa sababu kama wenzetu wa Sabasaba wana jambo zuri kama hili ambalo tumefurahika nalo na tunajivunia kwa hichi kitu, kwa sababu bila wao marais wetu wameweza, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atazidi kuwawezesha. Sisi tuko na tumefurahi kwa sababu haya ni maonyesho ya 10 ya biashara ambayo yana mwamko na tumeona ni uzuri na tumeona uwezo wa marais wetu na tumeona nguvu. Hii ni jambo kubwa kwetu na tunashukuru kwa hili, tunatufurahika sana.
Sawa, kama ambavyo umemsikia madam hapo akiwa analizungumzia hilo swala, lakini vile vile tungepata kujua ama tungependa kujua, je, unauonaje mwitikio wa watu ambao wamefika hapa katika maeneo ya Nyamanzi?
Kwa kweli mwitikio ni mkuu, bado of course mwanzo ni mwanzo ni mwanzo, lakini kwa mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri ambao una nguvu, kwa sababu hili ni jambo kubwa kwa marais wetu kutufanyia kitu kama hichi. Hakuna budi kuwashukuru, hakuna budi kuwapa pongezi, na inshallah tuko bega kwa bega na tuko pamoja nao, kwa sababu hili ni jambo ambalo limevutia wananchi. Wananchi wanafurahika kuwa na pahali pa tamasha, wakaja wakajionea bidhaa mbalimbali, wakaona watu tofauti, wakaona mashirika yao, kwa sababu kama si hapa, hapa ni pahali pazuri sana ambapo mashirika ya serikali yote yapo, mtu anatoa huduma hapo hapo. Kwa hiyo ni pahali sahihi kabisa na ni jambo kubwa na ni jambo sahihi waloliweza, na kama mwanzo mzuri ni mwanzo wa kweli na ni mzuri kabisa.
Asante sana madam.
Haya, asante sana.
Naam, bwana huyo ni madam ambaye anapatikana mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, ambapo ameweza kuzungumzia ni namna gani anayeona maonesho haya ya 10 ya biashara ambayo yanafanyika hapa maeneo ya Nyamanza. Kimsingi bwana, tulikuwa hatujawahi kufikiria hata kama kuna siku haya maeneo yatakuja kujengwa haya mabanda, lakini mwisho wa siku hii sehemu imekuja kujengwa mabanda, lakini imewakutanisha watu wa aina tofauti tofauti, mamlaka mbalimbali zimekuja kukutana hapa, lakini watu wafanya biashara, wajasiriamali wamekuja kukutana hapa. Lengo ni kuweza kujitangaza, lakini sio kujitangaza tu, bali pia na kuweza kushikamana, kwa sababu tunategemeana, huyu anamtegemea yule na yule anamtegemea huyu. Kwa hiyo nikusihi uendelee kusalia nasi mpaka tutakapomaliza kukuletea hichi ambacho tutakuletea hapa maeneo ya Nyamanzi. Mimi ni Husna binti Abdullahi, lakini kwa sasa namwachia mwenzangu Hawa Jafar Hamis akujuze naye katika mabanda mengine hapa Nyamanzi.
Mtazamaji wa Asam Online TV, nadhani umepata kumsikia Husna binti Abdillahi ambapo ametembelea mabanda pale pale ambapo na mimi amenipa kipenga, sasa ni zamu yangu. Lakini hapa mbele yetu tupo katika banda la makumbusho, idara ya mambo ya kale. Tunamkuta wenyewe amejipanga zaidi, lakini zaidi na zaidi twende tukawasikilize wenyewe ambavyo watatufahamisha kuhusiana na idara yao, wanajishughulisha na nini, kitu gani ambacho wanakifanya. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Utajitambulisha jina lako alafu utatuelezea jinsi idara yako inavyotumikia.
Mimi jina langu Zuhura Ali Juma, ni mkuu wa kitengo cha usajili wa mikusanyo makumbusho. Idara makumbusho na mambo ya kale ina maeneo 85 ambayo inasimamia kisheria ambayo tunaita gazetted site. Kazi zake kubwa ni kuhifadhi maeneo ya kihistoria, lakini pia katika kuhifadhi huko tuna shughuli nyingine ambazo tunafanya: kukusanya mikusanyo ya zamani, kufanya tafiti mbalimbali, pia shughuli zetu kutoa elimu kwa njia tofauti, njia za vipindi vya redio, wanafunzi, utalii kwa wote na programu nyingine. Lakini pia tunafanya utafiti kwenye maeneo mbalimbali yenye mabaki ya akiolojia Unguja na Pemba.
Labda ungeambia watazamaji kuhusiana na utalii wenu ambao mnaofanya ama elimu yenu mnaofanya, labda ungeataja yale maeneo ambayo mnafanya hiyo elimu.
Maeneo ambayo tunafanya, tunasimamia maeneo mbalimbali ya kihistoria yakiwemo mapango, makumbusho zilizokuwa ziko Unguja na Zanzibar, majengo mbalimbali ya kihistoria yakiwemo mahamamu, majengo ya kihistoria kwa mfano kama Bihole, jengo la Beti la Amani, makumbusho ya Mnazi Mmoja, makumbusho ya viumbe hai na makumbusho ya eneo ya Unguja Ukuu. Maeneo yote hayo tunatoa elimu. Wananchi wanapoyatembelea katika maeneo hayo, tunakuwa tunatoa elimu, tunatoa taarifa kwamba wakija pale wanapata taarifa kuhusiana na vivutio ambapo viko pale katika yale maeneo. Kwa mfano, ukitembelea katika eneo la Unguja Ukuu, Unguja Ukuu ni mji wa kale wa Zanzibar. Ukifika pale utapata kuona mabaki ambapo yanahifadhiwa ndani ya eneo la Unguja Ukuu. Au ukifika Kuumbi kwenye pango la Jambiani, pia ukifika pale utapata kuyaona mabaki ambayo yanahifadhiwa ndani ya pango la Kuumbi.
Labda tu ungetuambia kuhusiana na hili swala ambapo watu wanasema kwamba utamaduni ama kuhifadhi haya makumbukumbu zinakuwa zinapotea. Kiupande wenu labda kuna changamoto gani ambayo inakukabilini mpaka sasa hivi kuhusiana na kutunza kumbukumbu?
Changamoto tunazo nyingi. Kwanza, jamii kama jamii, wao wenyewe wao hawako tayari kushirikiana na sisi. Wao wanaamini kwamba huu urithi ambao sisi tunao ni wa idara ya makumbusho na mambo ya kale au ni wa serikali, lakini sivyo. Urithi ambao sisi tunao ni urithi wa taifa. Kwa hiyo urithi wa taifa unatakiwa kuhifadhi ni taifa zima, sio kazi ya mtu mmoja kama idara ya makumbusho yeye ahifadhi urithi wa taifa. Kwa hiyo utakuta baadhi ya maeneo watu kwa makusudi wanayaharibu mabaki ya maeneo ya kihistoria. Mfano, mtu anakwenda kutoa mawe katika yale mabaki ya zamani, au mtu anakwenda kuharibu kwenye kuta anachora, au mtu anaiba kifaa ambacho ule ni urithi wa taifa, kwa sababu wao hawana uelewa kama kile kitu si cha idara, kile kitu ni cha taifa. Kwa hiyo inasababisha kama vitu vile vinakuwa vinapotea. Lakini pia uharibifu mwingine ambao umetokezea, watu wakiwa hayatembelei maeneo ya kihistoria, inakuwa wakati mwingine ndio sababu maeneo haya kuharibika au kuporomoka, kwa sababu kule wageni hawendi, wageni hawatumii kile kivutio kile. Kwa hiyo kinabaki tu kama chenyewe, hakitembelewi, hakina huduma yote ambayo inafanyika pale. Kwa hiyo inakuwa kama ni chanzo cha kile kuweza kuharibika. Lakini changamoto nyingine, ufinyu wa bajeti ambao tunapewa kuhifadhi urithi wa kitaifa, hasa majengo ya kihistoria, ni gharama kubwa sana, kwa sababu material ambayo tunayotumia ni yale yale ya kizamani. Kwa hiyo inawezekana jengo moja tu kulifanyia ukarabati moja tu likatumia gharama kubwa kuliko kikawaida, kama nyumba ya kawaida tu kujengwa, kwa sababu vitu tunavyotumia ni vile vile vya zamani. Au mfano kifaa kimoja tu, kwa mfano kanga inauzwa shilingi 5,000 ya kawaida, lakini ikiwa kanga ya zamani, mfano tunataka kanga ya miaka 50 ya sherehe za mapinduzi zilizopita, mtu ambaye anayo nje, kanga hiyo hiyo moja akiuza mpaka 30 mpaka 35 atafika. Akiambiwa tu kitu cha thamani cha kale kinatakiwa kihifadhiwe, kwa hiyo yeye ataweka bei kubwa kwa ajili ya kukihifadhi.
Asante sana. Labda unawaambia nini wananchi ambao hawatunzi haya masuala ya kumbukumbu kama hivyo umetutajia kwa Bihole, Mwanga Pwani, labda unawaambia nini wananchi juu ya kuhusiana na kutunza makumbusho haya?
Wananchi wawe na utamaduni kuyatembelea maeneo ya kihistoria Unguja na Pemba. Ukiyatembelea maeneo ya kihistoria, mbali ya kwamba wewe unachangia kipato kidogo, lakini unapata kuijua historia ya nchi yako, wapi ulipotoka, wapi unapokwenda na wapi ulipo sasa hivi. Lakini pia unapohifadhi yale maeneo ya kihistoria au unapoyatembelea maeneo ya kihistoria, inakuwa wewe hujapoteza kitu isipokuwa umechangia serikali kwa njia moja au nyingine, lile jengo au lile eneo liendelee kubaki. Kwa hiyo tunawashajihisha wananchi wawe kama mabalozi kwa wengine, watembelee maeneo ya kihistoria Unguja na Pemba. Maeneo haya kwa wenyeji wao hawachangii, hawalipii, isipokuwa wao wanachangia kiasi kidogo tu, na hii kwa makusudi imewekwa ili kuwahamasisha watu wao wenyeji waweza kuyatembelea maeneo haya ya kihistoria mjini na vijijini. Kwa hiyo wananchi wao wenyewe wapange hasa pengine kwa mwezi mara moja natembelea makumbusho ya kasri ya Kibweni, Ambayo yako Kibweni na kwenda kupata historia ya wafalme, kuona kasri ilivyo, kuona pia ikulu ndogo ilivyokuwa. Unakwenda pale kwa pesa kidogo tu, lakini labda leo nataka nitoke nje ya mji. Kwa hiyo kama hivyo kuna mapango, pango la Mwanampambe, pango la Mwana la Pete, pango la Kuumbi, maeneo tofauti ni mapango. Unaweza ukenda ukatembelea ukasoma, au kama uko shamba mbali mjini tu, makumbusho ya Mnazi Mmoja, Beti la Amani, pembeni yake pana makumbusho ya viumbe hai, pana makobe, pana tausi, ndege tofauti ambao watu sio wengi ambao wamewaona hao makobe, na wakifika pale wenyeji wao hawalipii, kidogo tu wanachangia, wanapata kujua historia wale wanyama ambao sasa hivi hawapo tena duniani, lakini sisi tunao, kuona wanyama ambao wamebaki na vitu vingine. Kwa hiyo wayatembelee maeneo ya kihistoria badala ya kuachia wageni.
Labda tuambie kuhusiana na swala zima, wakazi wa Kijichi wanasema kwamba lile kasri la Kijichi limepoteza uhalisia swa. Hebu kwa upande wenu kama ni mnatunza kumbukumbu za na historia, tuwaeleze wananchi wa Kijichi ili wapate kukusikia.
Hamamu la Kijichi hajapoteza uhalisia, liko kama lilivyo lenyewe, limejengwa kama vile lilivyo, limebadilika kitu. Haya majengo ni majengo ya zamani. Lile jengo limejengwa wakati wa Said Saidi, sio leo, mwaka 1400 na kitu ndipo limejengwa. Kwa hiyo sio jengo la leo, haliwezekani likawa vile vile tangu miaka ile lilivyojengwa likawa vile vile, haiwezekani. Na kama nilivyosema, kuyafanyia ukarabati majengo ya kihistoria yana gharama kubwa, lakini sasa hivi serikali imeamua kwa makusudi, kuna mpango maalum ambao umepangwa maeneo yote ya kihistoria. Ukiangalia mfano kasri ya Bihole, Bihole unamjua wewe wa zamani na Bihole wa sasa hivi yuko tofauti, tayari amefanya ukarabati na yuko vizuri. Kwa hiyo ile iko vile vile kama yenyewe ilivyojengwa, iko vile vile, isipokuwa wanahisi wao kwa vile yenyewe ilivyo ya muda mrefu imechakaa, kwa hiyo wanahisi wao imepoteza uhalisia, lakini kwa kiukweli ile iko kama yenyewe ilivyo.
Asante sana mtazamaji wa Asam Online TV, nadhani umepata kusikia idara ya kumbukumbu na mambo ya kale kwamba mama wangu hapa ametaka wananchi kutunza na kuthamini kumbukumbu za zamani na kutembelea vile vyanzo ambavyo kumbukumbu zipo za zamani, kuwajua wafalme na kujua wapi nchi yao imetokea. Hizi ni ripoti za Asam Online TV, tupo Nyamanzi kwenye maonyesho ya 10 ya biashara. Nikusihi endelea kuangalia.
Shukrani sana Hawa Jafar Khamis kwa kunirudishia kijiti hichi, na ikiwa bado tuko maeneo ya Nyamanzi katika mabanda haya ya maonesho, na ikiwa ni maonesho ya 10 ya biashara, na tayari bila shaka mtazamaji wa Asam Online TV umeshajua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwa yale mabanda ambayo tumekusha pita katika mamlaka mbalimbali, ikiwa tumeanza pale ZMA, tukaja katika wakala wa karakana kuu ya magari Zanzibar, lakini na mabanda mengine ya mamlaka mbalimbali ulipata kuyajua na kupata elimu kuhusiana na kile ambacho anakifanya. La kwangu jina ni Husna binti Abdullahi, niko na Hawa Jafar Hamis ambaye punde tu umetoka kumsikia na kumtazama kwa kile ambacho amekuletea, lakini nyuma ya kamera ni Hamis Juma. Shukrani zetu za dhati ziende kwa mkurugenzi mkuu wa Asam Media ambaye ni Engineer Salum, lakini kipekee pia tuwashukuru Asam Electrical Company Limited ambayo umefanya hadi sasa hivi uweze kuona hizi shughuli zikiwa zinaendelea hapa ndani ya kamera ama katika Asam Online TV. Kwa sasa hatuna la ziada, tukusihi uendelee kuwa nasi kwa mambo mengine ambayo yanaendelea humu ndani.